Hey, mambo vipi? Tom Roberto hapa na kama kawaida nimekuja tu kuwapa update kile ambacho kilifanyika jana, ambapo nilikutana na nilimuita Levina akakuja, nikamwambia kwamba nimepata report kwa caretaker ya kuwa Caro amekwamana na mtu na huyo mtu ni rafiki yako. Kwa hivyo tukatoka pale tukaenda tukateremka chini, ilikuwa karibu third floor. Caro, hey, kumbe ako na beshte yangu pale, tukampata huyo beshte yangu anaitwa Mato. Imagine Mato ni rafiki yangu, but you guess what, niliwapata wamekwamana, na hiyo ilitokana na hatua yangu niliyochukua siku iliyoweza kupita baada ya kuchukua chupi yake Caro nikapeleka kwa mganga, na mganga naye hakuniangusha. Mganga, wacha niseme ni asante, na hata naona nikikununulia chai. Mganga umenifanyia kitu mzuri. Najua watu wengine mnanichukia, mnasema mi ni mtu mbaya, lakini wacha tu niitwe mubaya mubaya, lakini ninapigania haki yangu, hela zangu, shilingi 100,000 za Kenya taslimu, si za Tanzania, za Kenya wala si za Zimbabwe. You can imagine someone wasting your time for one year, alafu anaenda tena anachukuana na mtu na huyo mtu ni polisi. Hey, afande yani. Huyo afande ni kuzo yangu. Kwa wale ambao mjafuatilia hii story, make sure umewatch kuanzia episode 1 kwa updates zangu, ama uende kwa Levin TV utapata story yote. Kwa story ilianzia kwa loyalty test na hapo ndio maneno iliharibikia. Lakini sasa update ni kwamba Caro amekwamana na Mato ambaye ni rafiki yangu, na nitawatoanisha tu ama watatokana sijui nasema aje, wataachana, wataacha kukwamana iwapo tu pesa zangu zitarudi. Nothing else. No monkey's business. Hakuna ati sijui deposit, ati Caro ananiambia ati nitakupea tu deposit. Alafu Mato ako na kiburi, yani amekwama na baada ananiambia tu msichana ni mtamu, ati msichana ni mzuri. Surely wewe kweli we ni kama hii punishment hata ijamshika vizuri. Nilikuwa nafikiri na punish Caro, lakini imeshika Mato pia, na Mato ni kama hajaonja hiyo punishment, lakini mwisho mwisho pale anasema ya kwamba anasikia uchungu. So kitu tu itakuwa kwa Mato, ongelesha huyo Caro wako huyo mtamu mwenye umesema anipe pesa zangu shilingi 1,000, 100,000 pesa za Kenya, 100 Kenya shillings, 100,000 Kenya shillings. Hey, jamani. Eh? Hapo ndio nitaachilia, nitaongea na mganga mkaweze kuachana ama muache kugwamiliana. Otherwise muzidi tu kunichukia, lakini msimamo wangu ni ule ule. Afande, hope umejionea chako ki motoni. Chako ki motoni afande. Nimesikia jana unasema sijui nini umeamua kuniachia Caro, sijui nini nini, hatunapigania sijui haki mwanamke ni viunge vidhaifu. Hapana, kuna kitu siku hizi inaitwa women empowerment. Siku hizi wamepewa empowerment. Kwa hivyo iwapo kuna makosa pia hao wako tu, inafaa tu wajukumike, washughulikie makosa yao. Kama watu kama Caro wapate adabu zao, waache kuchezea watu na kuchanganya watu. Sasa anachanganya mpaka na rafiki yangu. Surely.